Halo, hapa mbele yangu kuna mati tofauti tofauti. Jinsi ya kuchagua yoga mati nzuri na itakayodumu. Hii ni yoga mat ambayo upana wake ni milimita 8, milimita ama ukinunua nimeandikwa MM8. Unaona ni pana na unaona inavyojifungua na sio pana kama mati za gym. Hii ukiikunja unaweza kuweka hadi kwenye begi lako na ukawa umemaliza. Hii ni yoga mati nyingine. Upana wake utakuta ni milimita 4 mpaka 6, au utakuta imeandikwa MM4 ama MM6. Unaona inavyojikunjua, sio pana kama mati zingine za gym. Na hata ukiikunja unaweza kuikunja na ukaiweka kwenye begi lako la yoga mat ukamaliza. Sasa hii ndio aina ya mati ambayo watu wengi wananunua pasipo kujua, wanafikiri ni yoga mat. Hii ni gym mat. Angalia jinsi ilivyo. Kwanza hata ukiikunja ni kubwa, utahitaji begi kubwa kuibeba. Halafu ni pana. Hii upana wake unaweza ukakuta ni milimita 16 ama 20, mm 20 ama 16. Kwa upana wake huu inabonyea, ukikanyaga ama ukiweka mguu inabonyea, inaacha alama ya mkono ama alama ya mguu. Unaona inavyokunjuka. Na hizi ndizo nyingi unazozipata kwenye gym, maeneo mengi ya mazoezi ama gym ama kwenye nyumba nyingi unakuta wana aina hii ya mati. Usinunue aina hii ya mati kama unataka kufanya yoga. Tafuta yoga mat kama hii ama yoga mat kama hii na sio hii.